Imenibariki sana na hata maisha yangu, haleluya, yamekaa tofauti kupitia huduma hii. Bwana Yesu apewe sifa. Imenibariki sana sana sana. Kwa hivyo tufurahie kuwa na huduma hii, tufurahie kuwa na kamati hii, na niombe Mungu akitusaidia wakati mwingine tutoe chakula kama hii kama kanisa. Nimegundua hata kumbe bela si pesa nyingi, hata kumbe mchele si pesa nyingi. Hata mama wazasimama tu na gunia moja mchele, useme gunia 25 ni yangu, nimepeana kwa Dorcas, ipeanwe mahali, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo nafasi nataka nimlete mwenyekiti wetu ndugu Ben na kamati yake watueleze yale ambayo wako nayo kupitia huduma hii na chakula hiki na jinsi watakavyogawanya, halafu tubarikiwe na Bwana. Simwapigie hawa wapendwa makofi, lakini pengine ukisikia uko sawa, amen, ukisikia uko sasa, jamani, niwe na bela nyumbani, alafu nichukue pakiti nyingine nyumbani, na kuna mwenzangu hana. Haleluya. Unaweza kuambia tu usimuongezee yule mwingine, alafu mimi nibarikiwe tu hivi. Itakuwa ni baraka yako, lakini umepeana kwa mwenzako, itakuwa ni baraka. Haleluya. Ila sikulazimishe kufanya hivyo, fanya kwa roho yako kusikia. Chairman, karibu. Alafu nitauliza wale wengine, tutarudi upande huu, hata wazee tutatoka hapo twende upande ule tugawanyiwe chakula. Haleluya. Karibu chairman.
Bwana Yesu kaso. Kwa heshima ya Reverend, wazee wa kanisa, viongozi wote wa kanisa na washirika wote, na mrogo wa Bwana Yesu kaso. Nalomba nafunya chau cha kwa nafasi nanekwa, tutachukua muda kidogo sana. Nitaomba kamati ya Dorcas ikuje hapa mbele ili muweze kuwajua. Abajabiko tafadhali chonya mbiri. Nafikiria kila mmoja wacha awasalimie, alafu aseme yeye ni nani, alafu tuendelee. Karibuni. Wacha nianze na mweka hazina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ninaitwa Esther Mwangingo. Mimi ni mweka hazina wa Dorcas Ministry. Tunashukuru wapendwa wakati tunapopata zawadi kama hizi. Kwa hivyo tukae tukiomba, tukiombea wale ambao wafadhili wetu. Ukiona kitu kama hichi, shukuru Mungu na uombe, umwambie Mungu kwamba yule ambaye Mungu amemgusa akazidi kubarikiwa na akaguswe tena, isiwe ni mwisho, aguswe tena na wengine zaidi wakaguswe, ili kuweza kufanya jambo kama hili. Linampendeza Mungu na linaleta baraka kwa mwenye kutenda hivyo. Kwa hivyo barikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kupitia kasisi na sote washirika na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Benson Mwazo, ni mwanakamati member wa Dorcas Ministry.
Amen. Kwa uwepo wa Baba Kasisi na kanisa lote na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ni Christine Moche na mimi ni memba wa Dorcas Ministry ya Kinani. Mungu ambariki.
Bwana Yesu kaso. Merry Christmas. Kwa baba kasisi na mao na washirika na Dorcas Ministry na mroho kwa mndu wa Bwana. Na nimeona Bulon Bwana kwa ajili ya hii Dorcas Ministry ya bendera simia, hata kama napenda mboa, lakini bado ninaipenda. Na Mungu awabariki wale wafadhili, Mungu akazidi kuwatia nguvu. Na zaidi ya wose dizidi kubulon Bwana. Kwa mara nagapo na bangwaje ni mwakio.
Amen. Bwana Yesu kaso. Kwa mara nagapona bangwa Emmanuel Mwang'ombe ni member wa Dorcas Ministry.
Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Yesu Kristo kwa sababu amekuwa mwokozi wa maisha yangu na sitajuta tokea niokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Nelson Wali. Mimi ni member wa Dorcas Ministry.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kupitia kwa Reverend na washirika wote, mimi ni kwa majina yangu naitwa Richard Mwakibola. Mimi pia ni mwanakamati wa Dorcas Ministry. Mbarikiwe.
Bwana Yesu kaso. Kwa hivyo nafikiria mmejua members wetu wote. Kuna wengine ambao hawajakuja na sijui wamefungwa na nini, lakini najua kwamba wakiangalia katika picha zetu za YouTube wataona yale mambo ambayo yametendeka leo. Na gamala gabonyeka idime ni mala gaboneka ulimwengu mlazi. Na klambo ngoran kwamba mambo yetu saa ingine yanafanyika kimungu. Na yanafanyika kimungu namna gani? Na nafikiri hata members wengine wanaweza kushangaa, mbona sisi hatukuambiwa kwamba leo wakinani wote ama kila familia ambayo imekuja hapa Kinani lazima iweze kushiriki Christmas hiki pamoja na Dorcas Ministry. Bwana Yesu kaso. Na kilamboni mlombani kwamba nataka tuwe na ile roho ya uaminifu, maana deka dapanga kwamba kila nyumba angalau ipate kilo ibira ngano na mavuda nusu kilo. Na namanya niko nakika kwamba ago mavuda na iro kilo ibi lazima tangira kuko na shida deka chapati, niko nakika iro ago mavuda kata iro chapati. Nimoni klamboni mlombani ichi, maana najua alifanya hivi amegharamika. Na alomba kila mtu ubonye ilombi tu kwa yule mtu ambaye ametoa hivi vitu. Bwana asifiwe sana. Wajua saa ingine kuna wakati mmoja nilikuwa katika kikao fulani na tukaambiwa tuombee mtu. Kuna mtu alitusaidia mahali fulani, lakini mtu mwingine akatamka akasema, ai, mimi siombi, ni haki yangu. Bwana Yesu kaso. Ama kwa bona kwamba pengine kalombia uja mtu abonya huvu pengine atakushinda. Hapa si mambo ya mashindano. Kitu nasema ni kwamba kuna wakati mwingine pia nilikuwa naangalia ushuhuda mwingine wa kijana fulani ambaye alikuwa anamsaidia. Kuna mama mmoja alikuwa mlemavu mahali fulani, kila wakati ako pale sokoni, alafu akawa yule kijana akijipita pale na gari yake anakuja anasimama anampatia kitu. Sasa kumbe yule mama alikuwa na mawazo mabaya. Alikuwa na mawazo mabaya. Siku nyingine akaja akapewa $100. Unajua $100 ukizibadilisha kwa pesa za Kenya ni pesa nyingi sana.
Ni karibu 12,300. Sasa alipopokea hizo pesa, kumbe alikuwa ameenda kwa mganga, akaambiwa kwamba unaona hii nyungu nimekupatia. Okwane kwa nyungu. Nyungu ndinerija, nyungu ndineri ndinu. Nakazerwa ukijana kumbesere katika kuneka magome kuikumbe anyungunyi. Na nikwele sasa jikubonya. Na kweli alifanya hivyo hivyo huyu mtu. Alipofanya hivyo, yule mtu ambaye alikuwa ameendelea sana, mtu wa watu akaja akawa mlemavu, akaja akawa akashikwa na stroke, alafu akawa hawezi kutembea. Sasa baadaye kijana kaona kwamba hapana, kuna mama alikuwa nimezoea kumninio pale. Kumbe kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anamfuata nyuma yule mtu. Alipokuwa anamfuata nyuma, akaja akamwambia usitoe kitu kwa huyu mama, kwa sababu huyu mama ndiye amekuletea hizi shida zako zote. Huyu mama ndiye amekufanya umefanya nini? Ulikuwa una magari, magari yako ikaisha. Ulikuwa na biashara, biashara zako zikaisha. Sasa usimpe. Sasa yule mama aliposikia yule mtumishi wa Mungu akisema namna hiyo, akasema, oh, unanionea. Yule mama akaanza kulia, akaanza kujimwaga chini. Lakini sasa yule mtu kumbe wakati alipokuwa anafanya mambo, kuna video ilikuwa imechukuliwa. Akaonyeshwa, akaambiwa siku fulani ulikuwa umepewa kipawa fulani na huyu mtu, na ukakiweka katika ile nyungu yake ndogo, hiyo nyungu ndogo naambia. Alafu akaambiwa izungushe sijui mara 7 hivi, akinenea mambo mabaya kuhusu yule kijana. Akasema sitaki huyu kijana ashinde watoto wangu. Huo ni ushuhuda ulio hai. Sasa alipoona hivyo, huyu mama ilimbidi atubu. Ilimbidi atubu, na yule mtumishi wa Mungu akamwambia yule kijana. Na yule kijana vitu vyake vikarudi zaidi ya mara 100. Bwana Yesu kaso. Kwa Kinani, tunashukuru Mungu kwa sababu tunakula Christmas pamoja na nyinyi. Sawa sawa. Naamini ya kwamba kila family, maana kama huyu ndugu, kwa mfano nafanya mfano kama Reverend. Reverend hapa najua akipata kilo zake 2 na nio yake, hiyo yake imemtosha. Sawa sawa. Mtu mwingine pengine ambaye yeye hata bibi yake atapata. Si sawa? Mmenipata? Kwa hivyo hapa tutafanya namna hiyo. Kila familia, kila nyumba itapata hivyo vitu, na naamini ya kwamba Mungu wapendwa atawabariki. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba tafadhali. Naomba tafadhali. Sawa sawa. Naomba tafadhali, wakati huu nitaomba kila mtu atanena ombi kwa ajili aliyetoa hivi vitu. Bwana asifiwe sana. Alafu ndugu Mwakina, omba ombi kwa ajili, najua kwamba unajua ni huduma yako pia. Sawa sawa. Kwa hivyo tuombeni. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako Bwana. Tunakuja mbele zako tukijua kwamba uko pamoja nasi. Na Baba, tazama, tumekuja kama Bwana Dorcas Ministry. Lakini Dorcas Ministry hakuna kitu inafanya Bwana pasipo wewe. Lakini Jehova, umegusa mtumishi wako wa Mungu ambaye ametoa hivi vipawa Bwana siku ya leo, ili Baba watu wa Kinani waweze kula Christmas Bwana pamoja na wewe Bwana. Jehova, nashukuru kwa sababu najua kwamba utaenda Bwana kumfungulia mlango mtumishi wako ambaye ametoa hivi vitu Bwana. Na Baba utampungukia Bwana, mfiche kwa damu yako, mfungulie Bwana malango Bwana, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi Baba. Na Baba utasimama naye. Asante na shukuru Jehova, maana Bwana wewe ni mweza wa yote, hakuna kisichowezekana kwako Bwana. Na Baba mpiganie vita vyovyote Bwana, kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi wewe ni Mungu, na wewe ni Mungu unaweza yote, na wewe ni Mungu unasikia maombi yetu. Tunashukuru maana umesikia maombi Bwana. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen. Hallelujah.
Baba mtakatifu, Mungu wetu ambaye Bwana unayetawala mbinguni na hapa duniani, na Baba jicho lako halilali wala halisinzii Bwana. Baba, nakabidhi Dorcas mikononi mwako, kuanzia mwenyekiti, mweka hazina, baba yangu na waandishi na kamati yote ya Dorcas hii. Baba, naiombea Bwana mikononi mwako Mungu, kabariki ministry hii babangu. Mbuka hata Reverend Jehova e Mungu wa kanisa hili namwombea Reverend Samuel Walicha baba, wacha kasimame Jehova naye kwa ajili Jehova ya Dorcas hii Bwana. Nawe kisimama kama mtumishi wako Jehova e Bwana, niomba kwa ajili ambaye babangu mfadhili ambaye amefadhili chakula hiki Bwana, mali aliko baba yangu na mkabidhi mikononi mwako Bwana, usitulie kwake wala usinyamaze Bwana. Mali aliyetoa Bwana hizi fedha karamika Bwana kwa ajili ya vyakula hivi Bwana, umbariki Jehova e Mungu sawa na utukufu wako mfalme, kama vile Bwana cha alivyotamka yule alibarikiwa Jehova 100, naomba barikio zaidi Jehova ya 100, apokee maradufu Jehova zile kipawa hiki Bwana. Bwana umlinde uhifadhi Jehova, hata kazi mali anayofanya babangu, wacha utukufu kaonekane Bwana. Nikikemea yule adui mharibifu Bwana, ambao kana kusikiza Jehova vile Bwana hizi baraka ambazo zimetoka, na sambaratisha kila vikao Jehova, wale wachawi na waganga na warogi na washirikina, katika jina la Yesu Kristo. Wacha baraka hizi kapate siku na neno lako Bwana, kama sababu kwa neno lako Bwana, neno lako lifuatie na kulitimiza. Baba yangu mbariki Jehova Bwana, ambaye amegharamika Bwana kwa ajili ya Krismasi hii Bwana, kwa ajili ya Dorcas hii Baba. Bwana usinyamaze kwake Baba yangu, usitulie Jehova, mahali alikotoa baba yangu, bariki hata baba yake na mama yake, bariki hata mama yake Bwana, barikia baba yake mfalme, barikia Jehova kazi anakofanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu simama naye Bwana, hata chombo anacho Bwana ndesha, umbariki na hicho chombo zaidi Bwana. Bwana mbariki maradufu babangu, hata uzawaka ubariki Bwana kwa jina lako Bwana. Mungu wangu sikia ndo anamwambia Bwana, hata atakaopokea Bwana na Jehova naombea wanapoandaa kula Jehova, wakaibete kusimama kwa maombi kwa ajili ya Dorcas Bwana, na kwa ajili moja mwana kutoa Bwana. Mungu nasema ni asante Jehova, wote wanahusika Bwana kwa ajili ya ministry Bwana, usinyamaze kwa usitulie, baraka sana maana sana kwako Bwana, kama semavyo ni la kulifuatilia na kulitimiza Bwana. Baba timiza, barikia Bwana madhabahu haya mfalme, barikia Bwana kazi kanza hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Barikia mwenyekiti Bwana na kamati yake wote Baba, nasema ni asante, umesikia na kama utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Barikiwe na Bwana. Amen. Barikiwe.
Nafikiria asante sana ndugu yangu Mwakina. Reverend, nafikiria utatupatia mwongozo, maana unajua zile nyumba ambazo tuko nazo hapa, si sawa? Na sijui kama mtu akichukua vitu vyake atatoka ama namna gani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitauliza tusaidie. Mnajua mko kwa kazi, ndio mkusha mkono. Pangine angalau ni vizuri zionekane na pangine tujue meza. Sasa vile mwenyekiti ameeleza ni kwamba tunapeana kifamilia, si kama vile tumekuja watu. Bwana pewe sifa. Amen. Tutapeana kifamilia. Kwa mfano, mimi ni familia moja. Bwana pewe sifa. Huyu dada, wacha nitumie huyu dada amekuja, nafikiri yuko hapa ni familia tu hivi peke yake. Bwana Kasu ametoka nyumbani kwake yeye mwenyewe. Kwa hivyo atachukua kama yeye. Kwa mfano tukisema nichukue mimi, Chinia, Rosie, Davidi, Sami, mke wangu. Sio sisi tunabeba Bella. Tunaenda na Bella sasa hii hapa mkituangalia. Haleluya. Tunaenda na Bella mkituangalia sasa hivi. So kwa sababu tusilete hiyo ije kuleta kwa nini wengine wameenda na nyingi, kwa nini? Tutapeana vile mwenyekiti amesema ni kilo 2.
Na hayo mafuta kwa familia. Bwana pewe sifa. Alafu vile nimesema wale ambao hawakuja niliitana, nilieleza nipate watu 10 kutoka Choro na watu 10 kutoka at least, lakini hawajafika. So shida inakuwa kesho mtu ananifuata. Sasa pastor, jana niliambiwa mlipeana unga, sina mimi. Mtakuwa mtanikwaza bure maana mimi sina chakula. Chakula iko na wenyewe hapa. Bwana pewe sifa. Mimi nilipewa maono nikayapeana kwa watu, kwa hivyo sina chakula cha kupeana, na napeana vile Mungu amewajalia. Kwa hivyo nitauliza tu, wewe ukiwa na familia yako hata kama ni watu 10, nitaomba tu utachukua kwa uaminifu. Najua sina wokovu, si kama kule kijijini. Haleluya. Kwa hivyo utasimama, pengine nitapeana kama watu wawili, alafu niachie mwenyekiti akiendelea. Sawa sawa. Niombe kwa sababu tukuandika majina vile. Amen. Hatukuandika majina vile, lakini kwa sababu ya uaminifu njoo tu. Alafu tuanze na familia ile ya nani hapo juu. Tuanze na mchanganya. Natoa kwa sababu ni vizuri tujulikane habari.
Ali, wewe hata kama uko familia, uko mtu mmoja, njoo tu uchukue. Amen. Jaili Mwailingo. Amen. Njoo tu, tunawakilisha familia. Tunawakilisha familia. Familia Banston Mwang'ombe. Dada Eunice Mwasingo. Dada nani? Lonis Mwanyasi. Familia Patterson. Amina. Familia ya Joseph Mjomba. Kama umebaki kama familia hujachukua Wow. Ai, international. Nafikiri pia si familia. Si anaka peke yake. Sasa ameenda. Haya. Yule ambaye kufikiwa tafadhali njoni. Tumepata sote. Haya, familia ya Patrick Mogogo. Familia ya Mwambingu. Basi. Margaret Mwambingu, asante. Njoni tafadhali. Familia ya Nancy Toto. Njoo. Familia ya Jennifer Mwandango. Amen. Familia ya Mzee Mgosi. Familia ya Phoebe Mwashigadi. Familia ya Margaret Saulo. Familia ya Mary Mwambanga. Familia ya James Mganga. Amen. Familia ya Penina Amon. Kama hujapata njoo. Karibu. Familia ya David Mwadeu. Oh, familia ya dada Clarice Mzuri. Familia ya Jardin Mwanjari. Amen. Familia ya Alpina Ngoma, asante. Familia ya Adeline Shake. Amina. Familia ya Salome Mauda. Flomena Nyambo. Nani? Simon Mwasela. Familia ya Catherine Mugambi. Msha? Mwikamba. Catherine Mwikamba. Amen. Hata kama ni mgeni, Mami alikuja kama mgeni kwetu, hatuwezi mhesabu kwamba ni familia ya mama. Sawa sawa. Kwa hivyo dada Mary ni familia yake. Asante dada Mary. Nafikiri nieleweke. Sawa sawa. Dada nani? Esther Lukindo, familia yake. Umekuja ni mgeni, hatuwezi kusema kwamba ni umewakilisha ile familia umekuja kuitembelea. Dada nani? Valentina. Valentina Shumwiri. Valentina? Valentina Mwashimba, asante. Nafikiri eleweke vizuri. Gladys Mwamburi. Nani? Emily Njai. Asante. Bernard Mwangeka's family. Lydia Jackson. Wa. Rafiki yangu. Hamaton. Si mnamjua na Hamaton? Amen. Amen. Sinjande, sasa lazima familia nde. Simu muda baadaye. Haya. Bwana asifiwe. Tumemaliza sote. Sawa. Yule familia yake haijawakilishwa. Sasa kama hawajajitokeza. Hallelujah.
Kuna mambo mengine kwa sababu unajua Kinani ni kubwa. Kinani imezaa watoto. Na najua kwamba kuna watu ambao walikuwa tumengoja hawajakuja. Fikiria wataandikwa majina, si Reverend anajua majina. Na walikuwa watu wa Msolo hawajakuja, sawa. Alafu Digai Ngolelini mmesahau. Si kuna watu pale. Wataandikwa kitu nataka pate majina kwa sababu haya majina ndio yatasaidia. Unaona hii ripoti yetu, unaona hizi picha zetu ambazo tunapiga. Tunataka ziandamane na majina ya wale watu ambao wametusaidia. Sawa? Kwa hivyo tutapambana na Reverend tuone wale watu pengine
Oh.
Unajua ni juzi jana wakati nimeleta hivi vitu juzi, unajua nilimwambia Reverend, nikamwambia kwamba unajua tunataka tusomeke kama barua nzuri. Maana uneko na kiika ataka ndangera ni hao makanisa mazima mazima. Ndekuna mndungi, ndekuna bantu bangi baje Christmas kama nyobeni bantu bakinani. Lole mante. Na labuke saji Reverend wagora atangera kwa chamugenyi. Nakaribisha kama na mwana wake au akinani. Sawa sawa. Maana lazima tufanye mambo mengine hata wenyewe watuonee wivu ama namna gani? Ikiwa mtu atakasirika ajinyonge, lakini tufanye nini? Nifanye kitu cha maana. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kuna kijana pale nafikiria kwetu ni mgeni na yuko kwa sawa sawa, na amekuwa kijana ambaye amewajibika sana kwetu tangu amefika hapa. Nimefurahi kukaa pamoja na yeye. Nani yule? Huyu ananichungulia kwa mlango. Huyu kijana amekuwa baraka sana. Ni mgeni lakini amekaa si mgeni kabisa. Kwa hivyo kwa sababu yuko, tumesema wageni, mgeni umetembelea na uko kanisani, si uende na baraka zetu. Kuja. Tuko na mgeni mwingine. Hawa vijana wawili Haya. Haya. Amen. Asante. Wamekuwa baraka, ni familia tofauti. Ni familia tofauti na pale wametembelea. Amen. Barikiwa sana. Pascali, wewe ni mgeni, ni mwenyeji, ni nani? Haya. Vile nilieleza, oh, sawa. Baba gani? Sawa. Nyambu si yuko na nani? Na Baraka. Sasa Haji si umempatia? Haya. Nani? Huko urudie. Mkauda msike mlazimisha vindo. Haya jamani, si Mungu atubariki sana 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 sana. Na Dorcas Mungu aibariki sana. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Alvin, natoka upande wa Kwale County huko area za Ukunda. Sasa yangu machache kusema, tunashukuru Mungu kwa kunikaribisha kanisa hili. Nasema ni asante kwa vijana wenzangu walionikaribisha mahali hapa na kunipokea kwa mikono miwili. Nashukuru nyote. Na mimi nitaondoka kama si Jumamosi, Ijumaa, lakini Alhamisi nitakuwa crusade. Amen.
Amen. Haya basi, Mungu atubariki sana na aliyehusika na kuleta chakula hiki. Jambo nataka niseme wazi, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Amen. Hii imebaki, tutaangalia watu wa Ndigai, wale washirika wetu pale, kupitia Mwanyanya iwafikie. Nilitisha watu wa Ndembonyi, sijaona hawajafika. Nafikiri kwa sababu ya uchache wao wameona wakitoka watafunga milango pale. Sawa sawa. Kwa hivyo hii imebaki, tutawatengea tuwapatie. Amen. Sasa msiende na story. Pale kanisani kumeachwa chakula. Mfateni reverend. Mtakuwa mmenikwaza bila sababu. Sawa sawa Tutashirikiana Mwanyanya tuone wale wa Ndigai na wale wamebaki wa Ndembonyi tuwagawanyie, alafu tuone imeisha. Na kama tutaona mhitaji mwingine, amen, yani ile imebaki hapa, niachieni nione wale wahitaji wako.
Shegenda zo kuduma mbenyi kumzerefu ndo veko hao. Veko kinani. Udaridia shidari mwisho. Tafadhali eh. Si Bwana mrasimie. Amen. Tubarikiwe na Bwana. Hii mtarudisha, wacha vijana watarudisha wakifika.